Njaro TV, habarika, burudika.
Ule usiku watu waliokuwa wakisubiri kwa hamu, usiku wa vitasa, usiku wa kivumbi na jasho. Huu ndo ule usiku wa boxing Dodoma. Watu walikuwa wakisubiri kwa hamu sana tarehe 24 ya mwezi huu wa sita. Tunakwenda kutamatisha zile boxing ambazo zilikuwa zimepangwa kwenda kutimiza leo, na leo tunatimiza hichi ambacho tuko nacho. Hii ni Njaro TV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook kama Njaro TV. Tuko hapa kuzungumza na bondia ambaye anakwenda kupigana na kipenzi cha wanadodoma Segu. Atajitambulisha yeye ni nani na anakwenda kupambana uzito upi, lakini pia nini ambacho anaenda kumwahidi bondia mwenzie, nini ambacho anaenda kumwahidi yule anayepambana naye. Habari?
Fresh, mishe vipi?
Safi, uko poa?
Nipo poa, sijui wewe.
Wanakuita nani?
Wananiita AKA Ndola.
Ndola.
Eh, Ndola Mawe.
Ndola Mawe, umejipangaje kwanza na game ya leo?
Nimejipanga vizuri, cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama, nimepo vizuri salama kabisa. Siumwi, najisikia nipo sawa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ifike siku ya siku tucheze mchezo.
Yamebaki masaa kadhaa tu kwenda kutimiza lile ambalo limekuleta Dodoma. Nini ambacho unamwahidi Bwana Segu? Bwana Segu, niko mjini kwako lakini naenda kufanya hichi ambacho nimekuja nacho leo.
Kikubwa ni kushukuru Mungu kwanza, tufike muda huo utaofika. Na sema wana Dodoma, naenda kuonyesha mchezo, mchezo mzuri. Yeye kajipanga nami nimejipanga, nitaonyesha mchezo mzuri zaidi ya hapo.
Unawaambia nini wanao wa kwenye dojo ambao umewacha umewaaga bana, mimi naenda Dodoma kwenda kupambana, nataka nirudishe heshima ya dojo hii. Unawaambia nini?
Naambia naletea ushindi kutokea Dodoma na wote watafurahi, wote kwa amani.
Uongozi lakini pia mwalimu amekutrain vile ambavyo yeye anajua kwamba kijana wangu anaenda kutimiza hichi ambacho nimempa na anaenda kufanya hivi ambavyo nimemwelekeza. Tutegemee KO ama raundi zinamalizika?
Hatuwezi tukasema tunaenda kumpiga kwa KO kwa sababu yeye kajipanga, mimi nimejipanga, lakini KO inatokea. Ikitokea hivyo, jamaa haijatokea ni sawa.
Kitu kingine ambacho uko nacho, pichi umeenda kuikagua iko vizuri. Tunaamini kwamba hakutakuwa na lawama ama maneno mengine bana, mimi nimepigwa kwa sababu hii, mimi nimepiga kwa sababu hii aliteleza. Nini ambacho unakiwaza kwenye pitch bana? Ndio imefika zile dakika, kama ni mpira wanasema dakika 90, ushaingia kwenye kilinge sasa. Pambano la kwanza tunataka tu tujue moja, kama ndugu yetu anavyotuambia bana, mimi nimekuja na ngumi hii, wewe unamwambia nini? Umekujaje bana? Akae raundi mbili, akae raundi tatu.
Siwezi nikamwambia nakaa raundi mbili au raundi tatu, sababu yeye binadamu na mimi binadamu. Cha msingi kumheshimu na yeye ananiheshimu. Akienda kusema aje kwa hapa atakaa. Sababu mimi nimejipanga, namshukuru na kocha wangu Mbogo, nashukuru na viongozi wangu Ladi Box, nashukuru mashabiki wangu wa Mbagala Chamazi moja, naenda kuonyesha mchezo mzuri.
Mchezo mzuri unaenda kuonyesha. Segu alisema wewe utakufa KO, ila hawezi kujua kwamba ni raundi ya ngapi. Ulimsikia jana alisema bana, Ndola anaenda kufa KO na siwezi kujua ni raundi ya ngapi. Mwenzio akashajipanga kwa KO. Wewe unasema tunamwachia Mungu. Vipi? Ina maana bado unatetemeka?
Akutetemeka sitetemeki kwa sababu yeye mdomo ni mali yake, nikaongea ni yeye. Kwa hiyo siwezi mimi nikamkataza basi usiongee kuhusu KO. Mwache aongee, akasema anaenda kunipiga kwa KO, sawa. Mimi nachotaka mimi tukutane kwenye ringi, tukutane kwenye ringi bado itafahamika kama akapiga kwa KO, kama akamaliza raundi itafahamika hapo hapo. Lakini siwezi kusema anaenda kunipiga kwa KO na kwa sio kweli. Sababu mimi sio gogo. Mimi binadamu. Mimi nacheza vile vile.
Mwambie Segu sasa hapo. Mwambie bana Segu jiandae kwa 1 2 3.
Segu nakwambia vipi, jiandae. Mimi mtoto wa Dar, nimekuja Dodoma, nimekuja kuonyesha kitu. Usikadirie useme ati mimi naenda kupiga, naenda kulipiga kwa KO. Haipo hivyo. Kutachimbika juu pale. Na kama unabisha utaenda kuona baadaye, muda ufike tu hapo. Bali ndio hiyo.
Bana Ndola kama ulivyomsikia amekwambia patachimbika, tunasubiri muda ufike. Segu jiandae vizuri. Ile KO loko umesema na hujui ni raundi ya ngapi, huenda ikakubadilikia wewe ukaenda kupigwa KO bila kujua. Jiandae. Asante sana bro.
Pamoja pamoja.
Tukuache ukapumzike.
Pamoja ndugu yangu.
Najua sasa hivi upo kwenye pressure.
Shukrani, shukrani.
Basi fresh, tutakutana tena mida ya saa 12.
Poa poa. Pamoja pamoja.
Poa poa.
Poa poa.
Bana, huyo alikuwa ni Ndola kutoka dojo ya Chamazi, anakuambia hawezi kujua nani anaenda kupigwa, lakini huu ni mchezo ambao unaenda kuchezwa ndani ya Kilinge. Na hii ni Njaro TV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Wananiita Twaha Salim, ndo langu jina.
Umemsikia Ndola amezungumza kwamba amejiandaa vizuri, na nani ambaye kasababisha kujiandaa huko vizuri amemtaja ni mwalimu wake. Tuko na mwalimu wake hapa, tutakwenda kuzungumza amemwandaa vipi kijana wake kwenye usiku wa vitasa, usiku wa vumbi, vumbi na jasho. Watu wanaenda kuumizana, watu wanaenda kucheza mchezo ambao ni mzuri. Hakuna vita pale, ni boxing ambao unapendwa Tanzania. Lakini pia wameamua kuileta Dodoma kuja kuangalia vipi wanaweza, vijana wa hapa wanaweza ama hawawezi. Niko na mwalimu wa Ndola, tutakwenda kuzungumza naye amemwandaa vipi kijana wake. Karibu. Safi, uko poa?
Shwari.
Da, nilitegemea ngumi hapa.
Okay.
Maana nyinyi walimu tunaogopa.
Hapana. Sisi mchezo wetu wa kinidhamu zaidi. Huwa tunapigana kwa mipango maalum. Mimi sikufundishwa wala hatufundishi bondia kupigana na raia. Sisi tunafundisha kwa maelekezo, kwa maana kwamba tukutane kwenye ulingo. Ukiona bondia anapigana nje ya ulingo, yuko gym kwa ajili ya sparring. Otherwise bondia haruhusiwi kufanya complain ya aina yoyote kwa raia.
Kijana wako umemsikia amejiandaa vizuri na umemwandaa vizuri kabisa. Segu alisema atampiga KO na hajui ni raundi ya ngapi. Kwa jinsi ulivyomtrain kijana wako, unahisi kuna chochote kinaweza kutokea?
Kwanza Muhidin Kavinga maarufu kama Ndola kwa ukanda wa Mbagala Chamazi Dar es Salaam, akitokea Yadi Boxing Team. Sisi au mimi kama mwalimu sikumuandaa kwa ajili ya Laurent Segu. Nimemuandaa kwa ajili ya yeyote ajaye mbele yake. Huyu Segu amekuja kwenye njia zetu. Nafikiri kibarua chake kinachompa ujeuri, kibarua cha kesho ni yale ambayo yaliyo happen siku chache zilizopita. Hivi vitu huwa havijirudii. Umeona? Na hatujaja hapa for the revenge kwa sababu yule opponent wake sio timu yetu sisi. Yeye amejipanga kwa nafasi yake, KO ameiona yeye kwa nafasi yake, labda kwenye jimu yake wanafundisha namna ya kupata KO au TKO, lakini mimi kwa weledi wangu sifundishwi namna, sijafundisha na wala sijawahi kufundishwa namna ya kupata KO. Mimi najua how to train my player na aweze kushinda mechi. Mechi anaicheza bondia, mechi anaicheza kocha kwenye kona. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa naona, yeye anaiona KO, mimi nitaenda kuizuia hiyo KO. Kikubwa tu angalie isije kauli kwa upande wake, lakini mimi kwa ushindi wowote Segu nampiga, iwe kwa TKO, iwe kwa knockout ama kwa majority decision kwa majaji.
Umemsikia vizuri. Sawa, unaenda kumpiga kivyovyote vile kwa KO, inaweza ikamrudia kwake ama isimrudie, ama ukatoka draw.
Yes. Yes.
Hiyo yote ni hali ya kimchezo.
Yes.
Kijana ambaye umekuja naye Ndola, ndo kijana ambaye unamwamini kwenye dochi yako?
Yes. Wote nawaamini na kuna mabest player wanaofanana kiwango sawa na yeye na wanazidiana, ila yeye kuja huku Dodoma ni weight sawa na Laurent Segu. Ingekuwa kilo hii sio ya kwake yeye, angekuja mwingine na sio Muhidin Kavinga Ndola. Kwa hiyo mimi wote nawaamini wachezaji wangu wote. Hata Dar es Salaam leo nina mechi, kuna mashindano kwa yanafanyika leo, nina mechi ya vijana wangu wawili wanacheza. Kwa hiyo nimeiacha timu huko ipambane kwa upande wao huko, lakini na mimi kwa kuwa nimeitaka hii mechi ya huku, nimekuja na kijana wangu. Sisi tunaipambania Dar es Salaam, tunaipambania klabu yetu na ukanda wetu wa Chamazi kwa huku Dodoma, na wao wanaipambania wakiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo wote nawaamini.
Jina maarufu ambalo wanakuita Chamazi, wanakuitaje?
Yes. Sio tu Chamazi, ulimwengu wa boxing Tanzania wote unanifahamu kama kocha Mbogo.
Kocha?
Mbogo, Mbogo.
Tunahisi Ndola atakuwa kama Mbogo.
Yeah, utamuona nafikiri bado masaa machache kuelekea fight night. Kwa hiyo utamuona na unajua nini maana ya Mbogo. Always we don't step back. We are always going forward. Na kwa malengo, sio tunaenda tu kama vipofu ambao tunahitaji direction ya kushikwa na mti tuelekee huku. Tunajua tunapoelekea.
Unawaambia nini wapenzi wa boxing Dodoma kwamba waje wategemee burudani ya aina gani pale Chinangali Park?
Wategemee kupata burudani ya aina yake kama boxing ambayo kwanza kabisa ni shukuru Mitra Promotion kwa kutupa fursa sisi, lakini pia na mabondia wengine tofauti tofauti kutokea Dodoma na wote walioalikwa kutoka nje ya nchi na Watanzania wote kwa ujumla. Hii pia ni fursa kwanza, lakini pia ni shukuru media tofauti tofauti, na nafikiri TBC ndo watakuwa live ama ITV kwenye hili pambano. Kwa hiyo ni fursa kwa wanadodoma wenyewe kuja usiku wa kivumbi pale Chinangali Park kuja kuiona boxing leo imekuja katika himaya yao, wasione live kwenye TV, waione live kwenye macho yao. Kwa hiyo hii ni fursa kwao Waje kuisupport boxing ya Tanzania, pia waje kusapoti watoto wao wa huku, lakini pia waje kuona na mabondia wengine ambao nao ni washabiki zao. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kwa usiku mzuri, usiku ambao kiukweli buti zote ni kali. Leo kuna ngumi, sio wageni kutoka nje ya taifa la Tanzania na hata wa ndani. Kuna machampioni wakubwa wenye majina yao, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo wategemee mchezo mzuri, wategemee burudani, na ni mapema sana saa 12 nimeambiwa ratiba, kila kitu kitakuwa pale tayari kimeanza ndani ya Chinangali Park. Yes.
Na sisi tukushukuru sana, asanteni sana kwa uwepo wenu, lakini pia Ndola, tunaamini ushindi. Slogan yetu ikoje sasa?
Mimi sipo kwenye slogan yoyote kwenye kuelekea hili pambano kwa sababu ni pambano rahisi sana. Ukiweka slogan kwenye pambano manake umekamia. Sisi ni keep fighting never give up. Hiyo ndio our motto ya Yard Boxing, na wanachamazi Mbagala Yard Boxing team imetutuma kazi. Wao wanasubiri tuwapelekee ushindi. Jana tumefunga ndoa. Tumefunga ndoa pale soko la Mavunde, sawa, na leo tunaenda kukabidhiwa mwali wetu, tunarudi naye Dar es Salaam. Hicho ndo wategemee. Kwa hiyo keep fighting never give up, hiyo ndo motto ya Yard Boxing.
Tushafika maskani kwa Bwana Segu. Hichi ndicho ambacho Bwana Ndola alikuwa akikizungumza. Haya ndo mazingira ya Bwana Segu, na hapa ndo mtaani kwake ambapo huwa anajidai, anajimwambafai na kwenda kufanya kila ambacho anaenda kukifanya leo. Hapa ndiko alikotoka mautaalamu, udambu udambu yote ya Bwana Segu. Hichi ndicho ambacho ataenda kukifanya kama ambavyo huwa anafanya kwenye mazoezi. Mimi na wewe hatujui. Tushafika maskani yake na niko naye hapa, tutakwenda kumsikiliza nini ambacho anakisema kama alivyozungumza Bwana Ndola. Mawe bana, anashusha mawe yule jamaa. Yule jamaa sio poa, na kila alichokizungumza ndugu yangu sijui tutaona kila alichokizungumza na uwanjani ndicho kitakachokuwa, ama akazungumza kule, kwa sababu watu wa Dar es Salaam wanazungumza sana kama unavyofahamu. Mambo vipi?
Safi safi.
Hebu jitambulishe vizuri, wanakuita Segu nani?
Kwa majina kabisa naitwa Laurent Wilson Segu. Ya, ndo jina langu hilo la kuzaliwa na ubini wangu. Ila kwa mtaani na majina mengi sasa hivi, na majina mengi, yani mengi tu. Kwa hiyo unaweza ukaita lolote, unaweza ukaita Central Zone King, unaweza ukamuita King wa Dodoma, unaweza ukaita Ngumi Burudani, unaweza ukaita vyovyote unavyojisikia, maana majina mengi sana. Yeah.
Bana, jana ulisema kwamba Ndola hatomaliza round, unampiga KO na hujui ni round ya ngapi mwamba anakufa.
Kwanza kikubwa kabisa niweze kushukuru Mungu hadi sasa hivi afya yangu iko vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo, pia nimejiandaa vizuri. Pia niweze kusema, niweze kuwashukuru Makao Makuu Fitness Club kwa kuniandaa tangu hapo mwanzo kuelekea katika fight yangu hii. Pia niweze kumshukuru Anthony Mavunde, mbunge wangu ambaye anasimamia pia katika fight hii pia kwa mchango wake. Pia niweze kushukuru uongozi mzima wa gym, Mambo Poa Gym, pamoja kocha wangu Selengo na viongozi wangu wakina Gabriel Maziku. Pia niweze kushukuru mabondia zangu wanipa support moja kwa moja wakiongozwa na Kapteni Yuko. Nimesema nimejiandaa vizuri kwa sababu sasa hivi sina stress sina mawazo ya aina yoyote, nafanya mazoezi, nakula vizuri, nalala vizuri kwa ajili ya Makao Makuu Fitness Club pamoja na mbunge wangu Anthony Mavunde. Kwa hiyo nimejiandaa vyema. Na siku zote mtu unaangalia katika mazoezi yako kwa sababu mazoezi ndio yanakugea taswira nzima ya pambano. Kwa hiyo mazoezi niliyofanya na nikiangalia taswira ya pambano na nikimwangalia mpinzani wangu namuona ni wa kawaida sana kutokana na vitu ambavyo nimekutana navyo vingi tofauti na vingi ambavyo tayari nimeshapata na vingi ambavyo nimefanyia kazi. Sidhani, lakini tuombe Mwenyezi Mungu katika kuelekea hii fight. Ila sidhani kama atamaliza raundi ya 6. Yeah.
Unasema?
Sidhani kama atamaliza raundi ya 6.
Muangalie huku ukimwambia.
Yeah. Sidhani kama atamaliza raundi ya 6 maana aliyokimbia hii fight sio kwamba ni mjinga, alitumia akili na akaangalia hii fight huyu kadandia, hii fight kuna mtu ambaye tayari alikuwa tusha sign akakimbia. Kwa hiyo aliyokimbia sio mjinga. Ndio.
Kwa hiyo umejipanga vizuri na umeikamia game.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, nimejipanga vizuri na hii naamini tu kwamba ni madaraja haya. Mimi natamani sana ma promoters waniletee watu ambao watu wanaamini mimi napigwa. Hawa kama hawa mabondia kama mimi naona wadhaifu, sio level yangu. Niletee level yangu ambayo mimi naona kabisa hii ni una changamoto. Nafanya mazoezi makali, nafanya na nini, naletea bondia ambao wa kawaida. Nileteni mabondia wakali. Yeah.
Huyu umeshamaliza. Yaani hapa tulipo kashamaliza Bwana Ndola. Bwana Ndola mpaka hapo umeisha. Mwamba anasema anataka bondia mwingine. Unamtamani yupi?
Wengi ambao wamekaa kwenye uzito wangu, kwa sababu nikimtaja naweza nikampa mtu kiki.
Ila yoyote ambayo umekaa kwenye uzito wangu mimi napita naye, sifagilii, napita naye yoyote. Pia ma promoters waangalie mabondia ambao wanaoniletea, tusichukuliane poa kwa sababu ile, waangalie mabondia wanaoniletea. Mabondia kama hawa dhaifu dhaifu ndio matokeo yake tunakuja kupata ma stress mengine ambayo sisi tulikuwa hatujatarajia. Leteni mabondia ambao wanaopigana. Watu kama mimi sidhani kwanza hata raundi ya pili atafika. Sidhani, nadhani sijui, lakini kutokana na maandalizi yangu niliojiandaa pamoja na makocha wangu, kocha Selengo wakishirikiana kabisa na kocha Kwame, wameniandaa vizuri katika jimu hii, na pia nawashukuru sana makao makuu Fitness Club kwa kunipa support kubwa. Kwa hiyo sina stress, nafanya mazoezi kama mnavyoniona. Yeah.
Bana, tumepunguza, sio raundi 6 tena, hafiki kwenye raundi 6. Tumeshuka mpaka raundi ya pili.
Yeah.
Mwamba atoboi raundi ya pili.
Sahihi.
Tuko Mambo Poa Gym, makao makuu. Na hii t-shirt ambayo unaiona imeandikwa Boxing Team Segu JR. Timu yako iko wapi?
Nadhani jana ulikuwepo hapa. Leo nipo katika mapumziko. Nadhani mmekuja hapa mmenipigia simu, nadhani nikopo zangu tu roji kama inavyoonekana. Si mnajua naishi kibosi. Yeah, hapa nimetoka zangu roji nimekuja hapa. Kwa hiyo hapa timu kama mlivyoona jana na watu ni wengi. Hii Dodoma ni yangu na ya kwetu. Kwa hiyo hapa ni nyumbani. Na nikisema nyumbani na mtu anapigwa mpaka analala. Yeah.
Unasemaje?
Mtu anapigwa hadi analala. Hapa ni nyumbani. Kama tembo mwenyewe alititia Dodoma, Sembusa atakuwa huyo nani sijui, hata mimi kumjua simjui. Yeah.
Ndola akasema kwamba ye ni king wa Chamazi na anataka kurudisha na kuipa heshima dojo yao ya Chamazi kwa sababu wao ndo wamiliki na wakubwa kuanzia Mbagala mpaka Chamazi kurudi hivi, unakuja wapi huku Mbande, wao ndo making pale, na wanasema hii ile dojo wanataka kuipa heshima na wanarudi na ushindi. Kwa hiyo bwana Segu bana, wewe jiandae vizuri, wamekwisha kusema na tunaamini lolote linaweza kutokea.
Sahihi, sahihi, kwenye ngumi lolote linaweza kutokea, ila ukitaka ujue mtu ni king au ni mfalme, hebu nenda huko Chamazi, hebu ulizia tu tofauti na mitaa yao, hebu ulizia sijui nani nani wanamjua, alafu toka hapa sasa hivi nakugea tu, hebu tembea tembea kote hapa sehemu yote Dodoma hii, ulizia bwana Laurent Segu unamjua. Kwa hiyo itafahamika tu king nani. King lazima ujulikane na watu wako, wafuasi wako lazima wakujue. Na wanakujuaje? Wanakujua kutokana na kazi zako unazofanya. Kwa hiyo mimi nafanya kazi nzuri, ndio maana watu wazuri na mashabiki wangu wazuri wananifuatilia kwa sababu nafanya kazi nzuri. Yeah.
Bana, hizo ni tambo za bwana Segu, amekwisha kuzungumza kwa uzuri, anataka kuweka heshima makao makuu. Bana, heshima itabaki ama itaondoka? Maana tushaopokonya baadhi ya hadhi jiji la Dar es Salaam, tumeshaopokonya, yamekuja hapa, limebaki jiji la kibiashara.
Tumefunga jiji.
Ila hili ni jiji la kila kitu, biashara tunafanya, uchumi tunafanya, siasa tunafanya, yani kijamii tunafanya, kila kitu ambacho unakijua kinafanyika kwenye dunia hii Dodoma tunafanya.
Sahihi. Nafanya boxing, nafanya kama kipo, yeah.
Lakini kwenye boxing hatuko nyuma, tunataka tuweke uking, si Tanzania tu, East Africa na Afrika kwa ujumla. Wananiita Twaha Salim, TS Mtoto Salim. Usisahau kusubscribe kama ilivyo ada bana. Tuko na teacher, lakini pia niko na mwanafunzi wake hapa bwana Segu. Huyu ndo anayemfua, huyu ndo anayemfanya jidai hapa mjini, huyu ndo anampa maneno bwana Segu. Umesikia kile ambacho kakizungumza, bila kusahau bwana Ndola Mawe alikuwa na ticha yake Mbogo bana, tukamwambia kwamba Mbogo Ndula atakuwa Mbogo kweli kama ilivyo jina la mwalimu wake, akasema ni zaidi ya Mbogo kwa sababu Mbogo huwa arudi nyuma, huwa anasonga mbele. Habari yako teacher?
Safi safi.
Wanakuita nani?
Naitwa Gabriel Michael, ni mwalimu wa Laurent Segu.
Laurent Segu, unatisha.
Ndio.
Unatisha. Hichi ambacho nakiona physically ndicho ambacho ako nacho
Ndo tulichommezesha. Ndo kitu tulichommezesha. Huyu ndo champion wa Dodoma.
huyu.
Ndo champion wa Dodoma. Ndo champion wa Tanzania. Dodoma ndo makao makuu ya nchi. Huyo anayejiita Mbogo amemtrain Ndola atageuka kuwa mboga kesho. Huyo sio mwalimu, huyo ni mboga.
Unasema
Huyo Ndola. Ndola tunamchezesha ndomboro kesho. Na huyo ticha wake Mbogo sijui atageuka kuwa mboga kesho.
hivi hatuwezi kuweka dakika mbili tu, dakika mbili bana, Mbogo pembeni, bwana Sele pembeni hapa, afu tukaachia kwanza makochi wazichape dakika kadhaa, inawezekana tukaombe tu ikiwezekana.
Huyo ni mboga, huyo ni mboga. Huyo ni mboga.
Yule ni Mbogo.
Huyo ni mboga, sio Mbogo. Huyo ni mboga. Huyo ni mboga.
Vipi matarajio na matumaini kwa bwana Segu unayaonaje mpaka sasa? Yamebaki masaa kadhaa.
Kazi zetu zinajulikana, si hatuna kazi mbovu na hatutaki lawama na mtoto wa mtu. Tunatoa onyo. Bwana Mboga ajiandae kisaikolojia, hatutaki lawama na mtoto wa mtu.
Kazi zetu zinajulikana.
Pambano linaanza. Bwana Segu kasema ikashapambana mapambano mengi sana.
Yes.
Pambano hili hakupangiwa na Bwana Ndola. Ndola kaja tu kama kuziba pengo.
Ndio.
Yule alokuwa kawekwa apambane na Segu. Nini kilichomkimbiza?
Ana akili timamu yule, si kana kwamba hana akili, ana akili timamu. Anajua ukali wetu, anajua kazi zetu. Ndolo tunamchezesha ndombolo leo. Hatutaki lawama, wajiandae kisaikolojia.
Kitaalamu.
Yes.
Training yote ambayo umemfanyia let's say kwa mwezi mmoja, wiki mbili kuhusiana na pambano hili.
Yes.
Kiakili, kifitness, Bwana Segu yeye amekaa vipi mpaka sasa hivi?
Yuko safi kabisa kwa sababu tunahakikisha anafanya mazoezi ya kutosha, anapata muda wa kupumzika, anakula vizuri. Nadhani sasa hivi katoka roji, anaishi kiboss kwa sababu kuna watu ambao wapo nyuma yake. Makao makuu fitness, mbunge wetu yuko vizuri, kwa hiyo tunaishi kiboss. Tumejiandaa vya kutosha.
Mashabiki ambao wanakuja kuangalia kivumbi ndani ya Chinangali Park watarajie burudani ya aina gani kutoka kwa Bwana Segu?
Watarajie mchezo mzuri kwa sababu tumejiandaa vya kutosha kuonyesha ni jinsi gani ngumi zinachezwa. Hatuna ngumi za kiki, tunashinda kwa ajili ya uwezo wetu. Kwa hiyo watarajie mchezo mzuri na burudani ya kutosha kutoka kwa Segu.
Basi tuwaage na tuwakumbushe tu mashabiki na watazamaji na wapenzi wa boxing Tanzania, hususan wengi wale walioko Dodoma safari hii, tunawaambia nini? Tunawakaribishaje? Nini ambacho wanakuja kukutana nacho ndani ya Chinangali Park?
Naomba wajitokeze kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu tunaenda kuonyesha mchezo mzuri, mchezo sio mbovu, ni mchezo ambao yani kile walichokitoa kiendane na thamani ya kitu tutakachokionyesha. Kwa hiyo naomba wajitokeze kwa wingi sana.
Asante.
Asante sana.
Tunaweza kupasha dakika kadhaa hapa?
Haina shida. Haina shida.
Hebu tupashe ili tumwambie Bana Mbogo sisi sio kwamba ni maneno tu, tunaweza. Mimi nakuachia ulingo, sio kaniua. Mimi nakuachia ulingo. Twende, twende, twende. Twende. Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Jab, double right, 1 2 4.
Hiyo. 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 Bana Ndula. Ndola jiandae. Oya Ndola sio poa.
Mbogo utageuka kuwa mboga. Ndola tunakuchezesha ndomboro leo ndani ya Dodoma.
Asanteni sana.
Njaro TV, habarika.